Habari zenu, Dr. Saru hapa. Leo ningependa kuwafunza jinsi ya kuosha mikono effectively. So kwanza unafungua maji yako, una make sure kwamba umefanya mikono yako ikakuwa wet. Na katika hii harakati ya kuosha mikono, vile tumeambiwa tuwe tukiosha mikono saa zote, usifanye maji, usichezee maji. Wakati umemaliza kuloa mikono yako, unaweka sabuni. Unaanza kusugua. Unasugua kwanza viganja pamoja. Unafaa kuosha mikono kwa angalau, kusugua sabuni kwa angalau dakika, sekunde pole, kumia radhi, sekunde 20 hadi 30. So unasugua viganja pamoja, katikati ya vidole unahakikisha pia kumesugulika. Alafu kando, nje, unahakikisha umesugua. Sugua kabisa sabuni ingie kwenye mikono yako vizuri. Na wale ambao huwa wana kucha, saizi singewa advise muwe na kucha ndefu, lakini kwa wale ambao unaona kucha zako zimemea kidogo, unaweza kupitiliza sabuni pamoja na kucha nyingine, ukitoa uchafu wowote ambao utakuwa umefika. Saizi itakuwa imefika dakika sekunde, nimeosha mikono yangu kwa kama sekunde 35. Kwa hivyo sasa ningeanza kurinse. Unafungua mfereji wako sasa. Ujichunge kwamba msiharibu maji muda huu, kwa sababu ya vile watu wanabidi waoshe mikono wakati wote na wakati mwingi. Kwa hivyo unaosha mikono yako, alafu kwa sababu nilikuwa nimeshika mfereji na ulikuwa na sabuni, funga. Tafuta kitambara kisafi ya mataulo lako, ama ninge prefer zaidi tissue, panguse mikono yako iwe mikavu. Unaweza kupaka mafuta ndio usije ukakauka mikono. Na tuendelee kuosha mikono na tusikuwe na wasiwasi ama kujitia pressure kwa sababu ya ugonjwa huu. Fanya kile ambacho umefundishwa na kile ambacho umejisomea wewe mwenyewe ili kujiweka salama wakati huu. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.